Ndugu zangu, nilipoanza ibada hii nilisema kanisa haliwezi likawa lilivyo, kanisa Kristo alilolianza, kama hatutakuwa na karama hizi mbalimbali za wawekwa wakfu. Na ninaposema wawekwa wakfu maana yake ni nini? Kila wakati nini, mna bahati sio kwangu kisiwani, napata wakati baba yenu askofu akianzisha kanisa jipya anasema tunaenda tabaruku kanisa hili, tunaenda liweka wakfu. Maana yake linatengwa kabisa, ni takatifu, haliguswi, haliwezi kubadilishwa, altare haiwezi kufanyika chochote kingine chochote kwenye kanisa hilo. Kwa binadamu tunasema wanajiweka wakfu kwa kujitoa namna hiyo, kujitenga kwa ajili ya neno la Mungu na injili ya Kristo. Wanajitenga na kufanywa wakfu kwa nadhiri tatu, wanajifunga hivyo. Nadhiri ya ufukara, pamoja ya kwamba wengi mnasema ni matajiri, lakini sio utajiri wa mtu mmoja, ni utajiri wa jamii. Tunapokaa mahali pamoja na kuweka vyote pamoja, kama wale mitume wa Matendo ya Mitume wanavyosema, hakika tutaonekana ni matajiri. Lakini utajiri huo sio wa Mama Teresia na shura yake, sio wa mama wa Bibi Kilimanjaro, ni utajiri wa kanisa ambao unasaidia kueneza injili hiyo. Wanaweka nadhiri pia ya usafi wa moyo, kukubali kuwa mama wa wote, usifungwe na yeyote. Kukubali kuwa baba wa wote, sisi tunaweka nadhiri pia, ili usiwe baba wa mmoja au wachache, uwe baba wa wote na mama wa wote. Dada zetu tunaowasherehekea leo, wanajubilei hawa, wamejitahidi kuishi nadhiri hizo mbili, ufukara, ili waweze kueneza injili ya Mungu kwa kutumia yale wanayopewa katika ardhi na wanayopewa kama riziki. Wameweza kuishi pia usafi wa moyo ili wawe mama wa wote. Wametoa ushauri kwa wengi, wameinua wengi walioanguka, wametoa baraka kwa wengi, na wengi wana mawazo hayo na wana utambulizi huo kwamba wamesaidiwa na fulani na fulani, kama sio fulani singekuwa hivi. Wanachukua pia nadhiri ya tatu ya utii, wanakabidhi uhuru wao kwa mkuu wa shirika ili wawe tayari kutumwa kwa mahitaji ya kanisa, sio watumwa. Wanatoa uhuru wao kwa dhati, kwa imani. Tupo tayari kutumwa popote ambapo tunahitajika kumpeleka huyu Kristo. Ndio maana tunasema wanaojiweka wakfu kwa hizi nadhiri tatu. Wenzetu hawa wa miaka 25 hakika wamejitahidi. Ndio maana leo tunasherehekea jubilei ya miaka 25 ya utume wao na maisha yao ya kuwekwa wakfu. Kwa wale wa miaka 50 wamegusa wengi katika maisha yao. Leo tunawaambia wachukue kalamu, dada zangu wa miaka 25, 20 na 50 na 60 pia, muandike maisha yenu ya utume wenu. Mmewekwa wakfu kwa ajili ya utume. Hebu chukueni kalamu, sisemu ichukue sasa. Mioyoni mwenu muandike yale mlioweza kufanya kwa miaka 25. Ni nani uliyemgusa? Ni nani uliyemuinua? Ni nani pia aliyekuudhi ukamweka moyoni mpaka leo? Ufike mahali useme kumbe jubilei ni msamaha. Kumbe jubilei unafungua walio vifungoni kwa mioyo yao ya kuhuzunika na kuwa wapweke. Kalamu hiyo naiomba uchukue uweke mioyoni mwenu, ndugu zangu wawekwa wakfu, ndugu zangu wanashangwela. Andika matukio haya, maana jubilei ni safari ya mwaka mmoja mzima. Kitafakari utume wako wa miaka 25, ni vitu gani Mungu alikujalia? Cha kwanza cha kushukuru, afya yako. Pamoja na kwamba ulikuwa na mgogoro hapa na pale, ni ubinadamu wetu. Lakini umemshika nani? Umemuinua nani? Umemuonaje Kristu ndani mwako? Uso wa Mungu uliuonaje na kuinua wengi ambao walikata tamaa? Na katika usasa wetu sasa, dada zangu ambao na changamoto nyingi, tunaambiwa changamoto za sasa sio za kukimbia, tunapaswa kuziishi, kuziinjilisha, bado ziwe na maana kwa mioyo yetu na roho zetu. Ndio Kristo anatuambia tuishi kwa wakati wetu, tukiinjilisha na kufanya utamadunisho wa wakati wetu mambo yanapobadilika. Watu wanapoenda kinyume cha injili tunayapelekwa kuinjilisha, kutangaza, tuwe tayari kwenda upande mwingine. Tusiwe ni watu ambao tunachukuliwa na hivi viyoyozi na hivi ving'amuzi kama wale wengine. Waone kwamba kuna kujinyima kidogo, ndio ufukara huo. Tukiwa kwenye ibada tusiwe kama sisi wengine tunasahau, hata altareni tunasimama na simu zetu na zinakuwa on. Wakati huo tunainua sakramenti takatifu ya Ekaristi na huku simu inalia, unapoteza maana yetu. Mapadri, mnanisikia ndugu zangu? Simu zisitutawale hivyo. Ile ibada iwe ni ibada ambayo inauisha na inauisha umma. Nani dada zangu, tusichukuliwe na wimbi la usasa na kusahau utume wetu. Ufukara wetu huo ufukara wa kufikia wote. Ndugu zangu, katika siku hii ya leo pia tunasherekea sherehe ya mama yetu Bikira Maria, mkingi wa dhambi ya asili. Bikira Maria kwa namna ya pekee Mungu alipenda awe hivyo, akimtayarisha kuwa mama wa mwana Mungu, kuwa mama wa mwana Mungu. Kuzaliwa bila dhambi ya asili ni tayarisho la Mungu na zawadi ya Mungu kwa mama yetu Bikira Maria. Mungu akiwa na nia ya kuweza kuisha kila ambacho tumeona katika somo la kwanza, dhambi inavyotenga watu, chuki, dhambi inavyofanya watu wajitenge na kuona soni kuangalia mwili, uso wa Mungu. Tunasikia baada ya wazazi wetu wa kwanza Adamu na Eva kukabidhiwa vyote pale bustanini, walishindwa kutimiza ile amri ya uhuru. Fanyeni vyote lakini hiki kamwe msishike. Lakini kwa sababu ya vishawishi, wanasema shetani nyoka aliwashawishi na alimshawishi mwanamke wa kwanza, naomba nini muwe sasa ni wa kumuinua ile mwanamke. Sio ameshawishiwa na hakubaki mwenyewe, maana dhambi haibaki kwa mtu mmoja. Baada ya yule mwanamke kushawishiwa, aliipeleka kwa mumewe na mumewe akaichukua. Baada ya muda wote walivyoulizwa, sasa mlifanya nini? Mlisikia walichofanya. Dhambi inagawanya, dhambi inatembea. Adamu alisema, yule mwanamke uliyenipatia mimi ndiye alinipa nikala. Hakubali kwamba alifanya kosa. Mama alipoulizwa, yule nyoka ndiye aliyenidanganya nikala tunda ambalo ulikuwa umenipa. Lakini tunachosikia leo ndugu zangu cha matumaini ni kwamba huyu malaika aliyeenda kwa Bikira Maria, Mariamu, tunasikia alipeleka ujumbe wa kwamba utakuja kiumbe binadamu atazaliwa kati yake wa ukoo wa Daudi. Huyu atakuwa ni mwangamizi wa yale yote na muinua wa yale yote ambaye alikuwa yameanguka. Bikira Maria akayasikiliza kwa makini kutoka kwa Gabrieli malaika. Baadaye akasema, mimi mjakazi wako, litendeke ulivyotaka. Hiyo ndio dhana ya utawa wetu ndugu zangu. Nasema wetu maana nami ni mtawa. Hiyo ndio dhana inayotufanya tuchukue jukumu letu la nadhiri zetu na kuishi kama wa wakfu. Litendeke kwangu kama ulivyonena. Ndio maana wewe umekubali peke yako kwa uhuru wako ukaja mbele ya shirika la bibi yetu Mlima Kilimanjaro ukaweka nadhiri hizo. Mungu nitendee ulivyotaka wewe, na akatenda hilo. Ndio maana ameweza kuishi miaka 25 ya utume, miaka 50 na miaka 60 ya utume huu. Hatuna budi leo ndugu zangu mshukuru Mungu. Nirudi kwa wazazi wetu wapenzi. Kwa wale hakika ambao wana miaka 50 ya utawani, ni mara chache sana wazazi wao wawili watakuwa wanaishi. Na kama watakuwa wanaishi ni neema ya pekee. Nadanganya jamani, kati ya wale wa miaka 50? Jamani, naongea na nini? Sitaki mabubu. Je, kati ya wale 50 tunaosherehekea leo, baba na mama wanaoishi ni wanani? Ni wangapi wana baba na mama? Nyosha mkono tu hivi. Kati ya wale 60 nani anaishi baba na mama ulioishi nao na akakupa wito huo? Mimi naangalia huko waliovaa, siangalie ile shura ya mwana mkuu. Angalia huko. Kwa 25 hakika tunao.
Wa 25 baba na mama anaishi, sio hapa, wako wanne watatu. Asanteni sana. Ndugu zangu wazazi na walezi wa hawa wanashangwela wetu, wito wa wawekwa wakfu, wito wote wa kujitoa kanisani unaanzia mbali, lakini kwanza kabisa unaanzia kwenye familia zetu, baba na mama. Najua wengine kama waongoza kike tunavyosema, haikuwa rahisi, mababa walitaka kuchukua ng'ombe na mbuzi, lakini baada ya muda kuona anafanya maendeleo na mtoto anataka tu, binti anataka tu, hakuweza kumzuia. Mungu akafunua mlango wake. Baadaye baba akakwambia, mwanangu, kama wito wako ni huo nenda. Mwanangu, kama wito wao huo ni nenda. Mama amekubali sasa, baada ya kuona kazi ya Mungu inavyofanya kazi. Wengi mmepata wito huo wa kuwa watawa wawekwa wakfu kwa sababu kulikuwa na dhana na lile uamsho wa sala katika familia zenu. Wengi mmetoka hakika katika jumuiya na familia za Kikristo, na haswa haswa katika mlima wetu huu wa Katoliki. Ndio maana tuna miito katika jimbo letu Moshi. Mimi kule Zanzibar wanasema, je, jamani, hivi mapadri lazima wawe Wachaga tu? Mbona tunawaona hata masista tunaona wengi ni Wachaga tu. Ni padri ni waskofu anawaleta mwenyewe ama ni vipi? Sema mbona tunawaita kila siku, jamaa, mtoa watoto wenu zawadi, hamtaki? Lakini haliwezekani kama hamuishi maisha ya Kikristo kikamilifu. Muwe mnasali nyumbani, muwe mnatoa mfano mzuri kwa watoto wenu. Mkiwacha watoto wanacheza barabarani tu na kuchanganyika na wale ambao sio wa imani yetu kwa kila kitu, hakika sio rahisi tukapata miito. Wazazi, ndugu zangu, nawapongeza kwa chambe hii ya miito ambayo mmeweza kulea. Sio ya hawa watawa wanashangwela tu. Nawapongeza pia kwa namba ya mapadri ambayo mnatoa katika jimbo lenu. Jimbo la Moshi linaongoza kwa idadi ya mapadri wengi, si wa jimboni tu. Kihesabu waliojiunga na mashirika ya kitawa ni zaidi ya wale ambao wako jimboni. Hii ni zawadi kubwa ya jimbo. Ni zawadi ambayo imechipuka ndugu zangu kwa sababu mmekuwa na imani ya kinifu. Mmekuwa watu ambao mnamwabudu Mungu na kumpenda Mungu na kujitahidi kumleta Mungu katika familia zenu. Nawashukuru mapadri kwa kuendeleza kitu hicho. Msione na watukana ndugu zangu. Nawapongeza kwa wito wenu. Nawapongeza kwa dhati kabisa kwa sababu hata juzi nimepokea mapadri wawili zawadi Zanzibar kutoka jimboni mwetu hapa, kia kilio na kilio cha furaha baada ya miaka 28 ya kuwa Zanzibar. Watu wanapaogopa tu. Juzi Baba Askofu Minde na shura yake, na sijui kama spika imekufa bado ipo. Nasema juzi nimepata zawadi ya mapadri wawili kutoka jimboni Moshi. Hii ni baada ya kilio cha miaka 28 ya kuishi kisiwani Zanzibar. Angalau baba zangu, bibi zangu, kaka zangu wameona kumbe kuna haja ya kumpa yule kijana sasa mzee angalau nyenzo ya kumsaidia. Singeweza kupata hilo ndugu zangu kama sio sala zenu katika mlima huu. Nasikia ndugu zangu watawa, halingewezekana hilo, muujiza wa namna hiyo kawezekana kwa uoga mkubwa ambao umetawala mioyo ya watu, kwamba naona Zanzibar kama nchi ya kishetani, lakini sehemu ya Tanzania na yenye amani mno, yenye amani mno. Ushuhuda ninao. Tukio lililotokea 12 na 13 linatokea kokote. Hutakosa mafanatics katika dini yoyote, hutakosa watu wanaokuchukia katika dini yoyote. Na sasa wameingia mlimani. Kijijini mwangu pale Mamsera juu, sasa hivi tangu nizaliwe sikuona msikiti. Sasa kuna msikiti umejengwa karibu na shamba la baba yangu na shamba langu.
Na niona changamoto hizo. Hatuwezi tukakataa usasa wa sasa hivi ndugu zangu. Huo ndio uhuru wa sasa. Huo ndio uhuru wa imani. Tuwapishe wenzetu nao waeneze imani yao. Kama umelala wewe, hawatalala wengine. Ile ya zamani kwamba walokole wamekuja kujenga kanisa katika kijiji chetu tulichome, hiyo sio dhana nzuri. Sijui mapadri na watukana, hapana. Wana haki ya kueneza imani yao kama wewe ulivyo na haki hiyo. Kama umeshindwa kushika waumini wako wakakengeuka wakajiunga na wengine, hilo sio kosa lao, ni kosa lako wewe. Umewashikaje waumini wako? Umetunzaje ile imani? Na watu wakaona imani hii ndiyo napenda kubaki huko mpaka mwisho. Kulazimisha hapana. Nishakaa mahali naona watu wanachapwa viboko kwa sababu ya uhuru wao. Hilo limepitwa na wakati. Dada zangu, naomba nisigeuke. Ushuhuda wenu kama wawekwa wakfu au kanisa halingeweza likawepo kama sio zawadi za karama zenu nini? Karama zenu ambazo ni mbalimbali, shirika la Kilimanjaro, shirika la Dodoma, shirika la Tanga, shirika la Mombasa. Unapowaleta wote, kila mmoja na karama zake na waanzilishi wake. Karama hizo ndio zinaunganisha na kuweka kanisa la Kristo ambaye ni mwili mmoja lakini viungo vingi, nafanya kazi yake kwa karama hizo. Nirudi kwenye jubilei. Ndugu zangu na wana Shangwela na wazazi wapenzi, maana ya jubilei ni mwaka wa uhuru, ni mwaka wa msamaha. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 25 aya ya 10, anakueleza jubilei ni vitu gani vinafanyika. Unaambiwa mwaka wa jubilei wale watumwa waliokuwa wamefungwa hawana chakula wanapashwa sasa wafunguliwe waweze kuwa huru. Wakulima ambao wamelima mashamba yao mwaka wa jubilei wanaambiwa wayaache, na yale yatakayoota baada ya kuvuna usiende ukayavune tena. Kule kwetu wanasema yale mabakio, unaambiwa usiende, waachie maskini wavune wale, waachie ndege wasiolima nao wapate chakula. Mwaka wa jubilei ni uhuru, ni furaha. Mwaka wa jubilei ni mwaka wa msamaha. Yale uliyobeba moyoni mwako kwa miaka 25, hakika mmewashika wengi kama nilivyosema. Wamepitia mikononi mwenu, wameunda familia nzuri, wamefanya kazi nzuri, na unawaona unasema kweli yule kijana ameokoka, kweli ile familia imeinuka. Uliwashika wewe kwa neno lako, kwa upendo wako. Lakini pia katika kushika huko kuna mengine, wengine uliwakwaza kwa maneno yako, labda kwa chuki zako, labda unavyozungumza, walikwazwa tu wakaona hapa huyu hatusaidii. Na bahati mbaya wakakuonyesha, ukayaweka moyoni. Tunapozungumza msamaha, ndugu zangu, Kristo anasema jubilei haitakuwa jubilei ya kweli kama hutaingia ndani mwako. Nilivyosema, chukua kalamu yako uandike kwenye roho yako na moyo wako yale uliyobeba moyoni kwa miaka yote 60 hiyo, miaka 50 ya jubilei nusu karne, miaka 25 ya robo karne. Hakika umefanya mengi. Wengi walikuwa walimu hapa, na dada yangu hapa ni mwalimu mingi tu, walianzisha kraini huko, wakafundisha huko, wakasoma huko. Hebu pitia umri huo, hebu pitia miaka hiyo, uone uliowawisha, uliowaamsha, uliowaleta wakawa walivyo, na uangalie ni wanani ambao labda walikuudhi na wamewaweka kwenye kinyongo chako, kwenye roho yako. Msamaha kwenye jubilei, ndugu zangu, ndio kiini cha jubilei hii. Kamwe kamwe, dada zangu, naomba mnielewe, usikubali kuvaa haya mashada kama unajua kati ya wale unaowajua na wale unaishi karibu sana nao, uliokaa nao karibu sana, bado hampo sawa. Kwa kipindi hiki cha mwaka mzima, siku 365, fanya maarifa, ujirudishe, uishi ya jubilei. Upatanisho ndiyo sababu ya jubilei, kuacha yote, kujenga yote kwa uhuru na kuwajengea wote uhuru. Ufurahi wewe kama mwana jubilei na mwana Shangwela, na wale wote unaodhani wamekukosea wafanye huru.
Ndugu zangu, hakuna linaloumiza. Nawaambia wenzangu kila wakati, adui unayemuona ni adui hakupendi wewe, anakupinga wewe, na unapomuona moyo unashtuka. Hicho ni kisu unachotumia kumuua nacho adui yako. Kisu hicho unachotumia kumpiga nacho adui, jua kitakurudia mara 100. Sijui kama naeleweka. Kisu unachotumia kumtenga yule unayedhani adui yako, kumtenga yule ambaye umetofautiana kwa sababu ya sera au kauli nyingine hiyo, unamchukia kwa sababu hiyo, ile chuki tayari ni donda katika moyo wako. Mwaka huu wa Jubilei, siku 365, tengenezeni mambo hayo. Siwataji nini watakatifu, lakini sote tunaelekea utakatifu. Tunaelekea utakatifu kama tuko tayari kuchota yale yaliyotuangusha, yale yaliyozuia utume wetu kama wawekwa wakfu, waliotengwa ili kutakatifuza nchi, waliotengwa ili kuinua wengine, hawakuweza kutimiza wajibu wao vizuri. Ndugu zangu, naomba nieleweke. Sikuja kufundisha maisha ya utawa, maisha ya wekwa wakfu. Nimekuja kuwapongeza ndugu zangu walioishi miaka 25 ya Jubilei. Hakika mmefanya mengi dada zangu, hongereni sana. Hakika mmefanya mengi. Katika kutenda haya mengi, mjue pia kuna wengine labda uliwaumiza katika matendo yako na shughuli zako. Labda wengi uliwachapa viboko kama mwalimu wa katekesi, mwalimu darasani, na hakika wapo. Nasema kwa uhakika kabisa kwa sababu nilikuwa Amerika, masista wanashitakiwa kwa kutandika watoto miaka 60 iliyopita. Mtu anasema nilitandikwa na sister wa charity, vidole vyangu vikatoka nikiwa shule darasa la 4. Unanisikia? Anashitakiwa mahakamani kwamba alimnyanyasa. Naomba tu, ndio maana nasema tusome alama za nyakati za usasa wetu na tuwe waangalifu kwa yale ambayo tunafanya. Unayafanya kwa furaha, unayafanya ukitaka kutakatifuza, lakini uelewe ulimwengu wa sasa hivi unakuelewaje, unakuchukuaje dada zangu? Unatenda kwa moyo utaka kumnyoosha. Sasa hivi unasema nasikia sasa hivi huwezi kumtandika mtoto. Nilikuwa na sera ya elimu pale Zanzibar, nikawaambia walimu wangu wa sign, maana ni lazima, huwezi kuingia darasani kama hujasign sera hiyo ya kulinda watoto. Na waambia nini? Kwa sababu wana walimu. Mama Breta unasikia? Kusaini ile safeguarding of children. Si mna hiyo policy mama yangu? Yoyote anayefundisha shule sasa hivi, anayedili na mtu yoyote madarasani, chuo vikuu na nini, unaambiwa usaini hiyo. Na mmoja unaambiwa usimtandike mtoto, usimchape, lakini kuna aina nyingi za kuchapa, ama sivyo? Mi walimu wangu pale Zanzibar ni kama wameshindwa. Juzi nimewapa ile sheria safeguarding policy, wamesign. Sasa watoto wanaanza kukengeuka, hawafuati maadili ya shule. Wananiambia, baba askofu, umetufunga mikono, umetunyima kuchapa watoto, ndio maana watoto wanatudharau. Nini watawa ambao ndio wa ulimwengu? Je, kumuelimisha mtoto na kumwadibisha mtoto lazima umchape viboko? Si kuna aina nyingi ya kumchapa. Hata ukimchapa kwa upendo akaona mtoto kwa upendo unaotoka moyoni, hakika mtoto anajua. Mtoto ni kama mbwa, anajua huyu dada ananipenda, anajua padri ananichapa kwa sababu ananipenda. Kati hao walimu wangu mmoja anatoa mtihani wake, anawaambia mtihani huu unaotoa nimeshafanya tuition hapa, usipopata 50 nitakuchapa vidole vikombe na nitakuchapa viboko vitatu. Na kweli asipofikia vidole 50 ile, padri anamchapa yule mtoto na anatoka pale akili akicheka akicheka. Lakini usipoweka malengo na ukawaelimisha, hakika hatutaweza. Wazazi wangu wengi huko nyuma wanasema huwezi kufundisha Tanzania hii, Afrika hii bila kumchapa mtoto. Wengi si walimu jamani. Mimi nakumbuka nilikuwa nachapwa nalazwa kwenye deski nikiwa uchi. Unaambiwa toa kaptula, wakati hatuna cha ndani ya kaptula ndugu zangu. Toa kaptula, unalala kwenye deski, kwenye meza, anayekutandika ni dada yako, ni binti anakutandika. Siku hizi huwezi kufanya hicho. Ndugu zangu watawa, Mmefanya mengi, na waomba hayo mliofanya pia muyaboreshe kwa pale ambapo kuna madhaifu. Nimesema nini ni chombo maalum cha kuinjilisha kanisa letu, na hatuwezi kanisa likawa lilivyo bila nini, bila karama zenu. Nitoe mfano wa mwisho. Pale kwangu Zanzibar nina masista karibu 42 wa mashirika mbalimbali. Bahati mbaya sina la Kilimanjaro. Mashirika haya nimealika kwa sababu najua yana karama mbalimbali. Na nimewaalika kwa sababu kwenye mazingira yangu mwanamke ana nguvu sana akiwa ni mtu wa kutoka nje na kuelewa mazingira ya watu. Kwangu sister aliyevaa shela kama ya kwenu ni ushuhuda kamili. Akitembea tu barabarani watu wanamheshimu, na kina mama wanamheshimu. Hata wale waliovaa ushungi na hijabu wamejifunga, wakikuona sister, naomba unisaidie. Wewe kama sister wa utawa na utawa wako unaweza kumshika mama mkono, akakushika akakupa mkono na akakueleza matatizo yake. Si wa dini yako, akakueleza matatizo yake. Anaweza kukualika nyumbani ukaenda na mume wake hata kukisia chochote. Lakini mimi sidhubutu kumshika mama aliyevaa ushungi na hijabu lake mkono, hata padri haruhusiwi. Wewe utamhug, mtazungumza, mtacheka, mtakaribishana, mtaongea vitu. Ndio maana nimewaomba mapadri wangu, sisemi sio wangu wa kanisa, jamani, ili tuweze kufahamu watu wetu, twaeni fursa za ofisi zenu za parokia. Badala wewe kukaa pale siku zote, watu wanakuja kwa mashauri, wengine wanauliza leo ni padri nani yuko pale, wakisikia wanarudi. Wapeni ruhusa mapadri, kama siwapi sheria, mimi sio minde jamani, natoa tu nani yangu. Wapeni fursa masista ambao wako parokiani wakae siku moja kwa wiki kwenye ofisi za parokia kusikiliza mashauri. Yale wanayopata yamezidi uwezo wao na yanahusu sakramenti, hakika watakuletea wewe padri. Lakini ukubali. Wapeni fursa hiyo, watawaletea mengi. Ndio maana nasema mna karama maalum katika makanisa yetu haya, na hasa makanisa ya mchanganyiko. Sasa wanawaona nini? Sio watu wa hila, ni watu waliojitoa. Tena nasema mtu mke hae hajaolewa, ameacha vyote huyu, ameacha ili aje akatumikie. Tumpende, tumkaribishe, hana hila, pelekee mwana wetu, atamfundisha. Chekechea zangu zimejaa wali na vile vitoto mnapenda masista. Hawatakuwa masista kwa sababu turuhusiwi, lakini unafanya masista kwa ile imani yako na upendo wako. Mna karama maalum ndugu zangu, wana Jubilei, wana Shangwela. Hongereni sana wale miaka 25 kwa kazi njema. Hongereni sana wa miaka 50. Hongereni sana wa miaka 50. Hakika ni umri wa bibi. Asanteni sana kwa mtume mliotenda katika kanisa letu. Asanteni sana wa miaka 60 ambao sasa ngazi kuzipanda ni ngumu, hata mimi siwezi. Mmefanya kazi njema ndugu zangu. Mungu awabariki, Mungu awatakase. Ndugu zangu wazazi, naomba mnivumilie. Miito ya utawa, kama mwanao anakuomba anataka kuwa mtawa, muweka wakfu, au ni mwanamme au ni mwanamke anapenda kumtumikia Mungu kwa namna ya daraja, baba, ukimwacha wewe unapata laana, kwa sababu kuna wito ambao Mungu ndio aliwaita hawa wengi unaowaona. Wewe unakuwa ni nyenzo tu ya kuwasaidia waweze kufika. Naomba wazazi msisite. Naomba ndugu zangu wana jamaa na ndugu msisite kufanya hayo mara linapotokea. Ujue ni neema ya Mungu inakuja katika familia yako. Hata mzazi umezeeka, unajua mwanangu ni sister kule Kilimanjaro, kila siku ana fursa ya kusali Ekaristi Takatifu, ananiombea kwa Bikira Maria na mtoto Yesu, atanisaidia. Naomba muwe na imani hiyo. Asanteni sana kwa ukarimu wenu, asanteni sana kwa upendo wenu. Asante.